Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani penzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii, neema ya Uislamu. Pia tuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tudumishe katika neema hizi mpaka mwisho wa uhai wetu. Walillahi alhamdu, ikiwa tunaendelea na darsa ya tauhid katika kitabu Almulakhasu fi sharhi kitabi tauhid, ilikuwa tumefika katika mlango unaoitwa Ashafaa, babu shafaa, uombezi. Tuliweza kuona jana, ikiwa mwanzo kabisa kuangalia maana ya shafaa, na je, shafaa ni kitu gani na inafaa ielekezwe wapi? Lillahi alhamdu, tuliweza kuona ya kwamba shafaa, uombezi huu, na hasa uombezi ama utetezi unaokusudiwa hapa ni watu kwenda kuombewa na kutetewa siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaweza pia kuona hakuna anayeweza kufanya jambo hilo la shafaa ila kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hata sisi tunapotafuta shafaa yafaa tutafute kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si katika viumbe wala si kwa yeyote katika viumbe vya Allah, si katika mitume, si katika manabii, si katika malaika, si katika mawalii, si katika watu wema wala makaburi yao. Walillahi alhamdu. Dalili kama tulivyoona jana na leo tunaendelea.
Naam, tunaendelea ndugu zangu katika imani na mahali ambapo tuliishia jana katika darsa hii, na ikiwa ni mwendelezo wa kutaja dalili kile ambacho tulikianza siku ya jana katika mlango ash-shafaa. قال الشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: وقوله تعالى, na kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu An-Najm aya ya 26, anasema Allah subhanahu wa ta'ala: wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ni wangapi katika malaika, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kam min malakin fi samawati, ni wangapi katika malaika, la tughni shafa'atuhum shay'a, ni wangapi katika malaika walioko katika mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala, la tughni shafa'atuhum shay'a, haunufaishi ama haufai na chochote, hawanufaishi na chochote ile shafaa yao ambao watakayoitoa ama kuifanya hao malaika, wala haiwezi kuwa na manufaa yoyote katika nafsi zao, illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda, illa baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametoa idhini ya kufanya hiyo shafaa, na tena idhini hiyo itatolewa na Allah subhanahu wa ta'ala ataitoa kwa yule mwenye kumtaka na yule mwenye kumridhia, liman yashau wa yarda. Bimaana hilo jambo la shafaa kama tulivyoelezea siku ya jana, litakalofanyika siku ya Kiyama, watu kuombeana na kuteteana, kuweka uombezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wakihukumiwa kwenda katika moto wa Jahannam, kuna shafaa itakayofanyika, ikiwa ni shafaa ya kwanza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itafanyika shafaa hiyo, wengi katika umma wake watakuwa wamehukumiwa kwenda motoni, lakini kwa sababu ya shafaa ambayo atakaifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni sababu ya wengi katika umma wake kuachwa huru na moto. Pia vile vile kadhalika kuna shafaa ambayo itafanyika baina ya waja kwa waja wenyewe, yani baina ya rafiki kwa rafiki yake, mzazi kwa mtoto wake, mtoto kwa mzazi wake, itafanyika katika hali kama hiyo. Lakini ifahamike ya kwamba hakuna atakayeweza kufanya shafaa hiyo ila kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana jana tukasema ikiwa mtu yuwataka kuomba shafaa, basi amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, wala asimshirikishe, kwa sababu jambo hili la shafaa lipo katika mikono ya Allah, wala haifai kuombwa yoyote hii ashafaa ila afaa kuombwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndipo hapa Allah anauliza wa kam min malakin fi samawati, na hii kam iliyokuja hapa ni kam ya khabaria, ikiwa inaelezea katika at-takthir, yani ni wengi, yani hii kiulizo hapa alichouliza kuonesha kwamba kuna idadi kubwa ama ni wengi katika malaika walioko mbinguni. La tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. La tughni, la tujidi wala tanfa'u fi mawdi'i raf'i khabari al-mubtada, yani shafaa yao hata hao malaika watakaoifanya, yani haitakuwa na manufaa yoyote illa kwa idhni ya Allah, illa min ba'di an ya'dhana Allahu lahum fi shafaa, illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala atakapoitoa, yani aidhinishe kwamba sasa fanyeni shafaa. Liman yasha min ibadihi, tena kwa yule anayemtaka katika waja wake. Manake si kila mja ataipata fursa hii ya kupata shafaa mbele ya Allah. Liman yasha, kwa yule anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake. Warda anhu qawluhu wa amaluhu, na yule atakayemridhia, yani Allah subhanahu wa ta'ala akimridhia mja kulingana na yale matendo yake ama maneno yake, ambayo aliyafanya huku duniani na kuyatenda na kuyasema, akiyaridhia, ndipo atakapopata fursa ya kuweza kupata shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tunafahamiana na kuelewana kwa uzuri. Tukienda katika maana al-ayati ijmalan, maana ya hii aya kwa ujumla, moja kwa moja katika hii aya maana yake, anasema al-Allama al-Fawzani حفظه الله تعالى: يخبر تعالى أن كثيرا من الملائكة مع مكانتهم عنده لا تجدي شفاعتهم في أحد شيئا. Anatupa habari hapa Allah subhanahu wa ta'ala katika hao malaika, juu ya hao malaika, pamoja kuwa wako na cheo kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wako na uwezo, wako na nguvu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nguvu hizo, lakini hao malaika pamoja na hayo yote, cheo chao kikubwa walichopewa, nguvu zao walizopewa na Allah, la tujidi shafaatuhum fi ahadin shay'a, yani shafaa yao watakaoifanya haitaweza kusaidia chochote kile wala kumsaidia yoyote yule katika wanadamu. Wala tanfa'uhu illa idha adhina Allahu lahum an yashfa'u fi man yasha'u shafa'a, na wala pia haitakuwa na manfaa yoyote hiyo shafaa watakayoifanya illa kwa idhni ya Allah, paka Allah subhanahu wa ta'ala atakapotoa idhini, atakapoidhinisha jambo hilo lifanyike. Manake kuonesha kama malaika ndo hali yao hii hawawezi, faghairuhum min babi aula, je hao wengineo ambao watu wanawategemea kwamba wanaweza kuwasaidia na kuwatetea mbele ya Allah, wakawafanya kuwa ni miungu, wakawa wanaiabudu, wanapeleka maombi yao huko kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, vipi itakuwaje kama malaika na ukubwa wao na nguvu zao kuliko hata hivyo viumbe vingine, lakini bado pia na wao hawafai kupelekewa chochote katika ibada wala kuombwa hata hii shafaa, maanake hawataweza kufanya ila kwa idhni ya Allah, wala haitakuwa na manfaa yoyote illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala atakapoidhinisha jambo hilo lifanyike. Tena fi man yashau shafaata lahu min ibadihi, kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakayemtaka na kumridhia kwamba naam, huyu kweli anastahiki kufanyiwa hiyo shafaa, mpaka atakapomtaka Allah subhanahu wa ta'ala na kumridhia. Wa kana almashfu'u fihi mimman radiya Allahu qawlahu wa amalahu, na yule mwenye kuombewa hiyo siku atakayopata fursa hii ya utetezi na uombezi wa kupata shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema mimman radiya Allahu, ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemridhia yeye ama ameridhia kutoka kwake, qawlahu wa amalahu, maneno yake na matendo yake, bi an yakuna saliman min ashirki. Kwanza kabisa sharti hili muhimu sana, awe amesalimika kutokamana na shirki na ushirikina, yani awe ni saliman, awe amesalimika, asiwe ni mshirikina huyu mtu. Qalilihi wa kathirihi, ushirikina ambao utaonekaniwa kuwa ni mdogo au hata ule ushirikina mwingi, awe amesalimika, asiwe mshirikina. Ikiwa mtu anataka apate kuombewa shafaa siku ya Kiyama, basi miongoni mwa masharti ya kuzingatia, kwanza mtu asiwe na nini? Asiwe na shirki. Kwa sababu wewe ukiwa na shirki, kwa sababu mtu akifa akiwa ni mshirikina mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kupata shafaa, na hata akipata shafaa, shafaa hiyo haitamnufaisha na chochote. Shafaa hiyo atakayoipata haitamnufaisha wala kumsaidia na chochote, kwa sababu huyu alikuwa ni mushrik, mshirikina, kimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kana hadha fi haqqi almalaika faghayruhum min babi aula, ikiwa hii ndiyo hali ya malaika, kuonesha hata hao malaika hawawezi kufanya shafaa illa akitaka Allah subhanahu wa ta'ala, basi wengineo wasiokuwa malaika hao ndio bora zaidi watu wasiopelekea ibada. Haifai jambo kama hili, kama tulivyoeleza jana, ndugu zangu, muhimu sana, na haya maneno yakirejelewa ndio inakuwa ni muhimu zaidi yaweze kukaririka na kukaa katika kichwa. Wale ambao wanakwenda kuomba katika makaburi huko wakiwa na itikadi na kuona kwamba hawa watu waliokufa wako karibu zaidi na Mungu, Kwa hivyo sisi tunataka nini? Tunataka shafaa, wao watuombee kwa Mungu, watufikishie maombi yetu kwa Allah. Nafikiri mnakutana na kauli kama hizi ndugu zangu katika imani. Hawa watu wako karibu zaidi na Mungu, waliotangulia huku wako karibu na Allah. Tunawataka watuombee shafaa kwa Allah, watufikishie maombi yetu kwa Allah. Jambo hili ni jambo la shirki, kwa sababu hao hawawezi kuwasaidieni na chochote nyinyi, hawawezi kuwasaidieni na jambo lolote na kitu chochote, kama anavyotuambia Allah, intad'uuhum la yasma'u du'aakum, ikiwa mtawaomba hao maiti makaburi hawawezi kusikia maombi yenu, wala usami'u mastajabu lakum, na ikiwa watawasikieni basi fahamuni hawawezi kuwajibu, hawana uwezo wa kuwajibu, hawawezi kuwajibu maombi yenu. Eti kwa kisingiziwa, si hatuwaombi wao, hatuwaabudu, bali tunataka wao watusaidie, watufanyie shafaa, watufikishie kwa Allah maombi yetu. Allah anasemaje? Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Kama ni maombi watu wapeleke kwa Allah, wala si kwenye makaburi ama kwa mizimu ama kwa mawalii, kuwaomba mawalii, kuwaomba sijui vitu gani. Yote hayo ni katika shirki, watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Munasabatu al-ayati lilbab anna fiha ar-radd ala al-mushrikin alladhina yatlubuna ash-shafa'ata min al-malaika wa ghayrihim min al-makhluqin. Ndani ya hii aya kuko na rad, yani kuna kuwarudi washirikina ambao wanaomba ama wanatafuta uombezi kutoka kwa malaika na wengineo wasiokuwa hao, wanatafuta uombezi kupitia makaburi, kupitia mawalii, kupitia sijui vitu gani. Aya hii iko na warudi, manake hao kama malaika ndo hali yao hivi, je hao wengine? Yani malaika kuonesha pia na wenyewe hawawezi kuleta manfaa wala madhara, hawawezi kuwaombeeni, hawawezi kuwateteeni mbele ya Allah mpaka Allah atake, illa biidhnillah, kama ilivyokuja katika aya, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Kwa hivyo ndani ya hii aya kuna kuwarudi wale washirikina ambao wanatafuta uombezi ama utetezi eti kupitia malaika au wengineo wasiokuwa hao, ima ni makaburi huko ama mawalii ama masharifu, mizimu na kadhalik katika viumbe, waghairuhum ama waghairihim min almakhluqin, na wengine wasiokuwa hao katika viumbe. Faida tunazipata, ma yustafadu min alaya, faida tunazipata katika aya hii, kwanza kabisa arraddu ala almushrikina alladhina yataqarrabuna ila almakhluqin yatlubuna minhum ash-shafa'a. Ndani ya hii aya faida tunazipata ndani yake ni kuwarudi wale washirikina ambao wanajikurubisha, yataqarrabuna ila almakhluqin, wanajikurubisha kwa viumbe. Ili jambo tulishalielezea katika durusi zilizopita. Haifai wewe kujikurubisha kwa kiumbe eti unatafuta baraka kwa kiumbe. Watu wafaa kujikurubisha kwa nani jamani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe na akili hizi za kisufi, watu wanakwenda kujikurubisha kwa viumbe, watu wanawapigia magoti, wanabusu miguu yao, wanafanya kadha wa kadha kwa viumbe. Mambo hayo kama ni kunyenyekea, faa tumnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni kujikurubisha kutafuta baraka, tutafuteni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndani kuna kuwarudi wao washirikina wenye kujikurubisha kwa viumbe, yeti yatlubuna minhum shafaa, wanatafuta kwa hao viumbe eti uombezi, watuombee kwa Mungu hawa, watusaidie kwa Mungu. Na filhali unakuta muda mwingine wanakwenda katika makaburi na kufanya haya wanaoyafanya. Jambo la pili ama faida ya pili, anna shafaatu milkun lillahi wahdah la tutlabu illa minhu. Jambo hili la shafaa, uombezi, ni milki iliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haombwi mtu mwingine, haombwi kwa kitu kingine ama hakiombwi kitu kingine. Shafaa hii haitafutwi kwa jambo lingine ila itafutwe kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyoeleza jana, haifai kumuomba mtume jambo hili, ilikuwa haifai tangu yeye akiwa hai, haifai pia akiwa yeye ameshakufa. Wale wanaokwenda wakiona kwenye makaburi ya mtume sijui kuna nini, wakienda hapo Wakiomba dua hapo na kuona hapa kuna kadha wa kadha, mpaka muda mwingine wakisema direct kabisa, ya Rasulullah, tunakuomba utuombee kwa Allah. Na filhali mtume pia hana uwezo wa jambo hilo ila atakapopewa idhni ya Allah. Akipewa idhni ya Allah anaweza. Hata hiyo siku ya Kiyama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akija kwa Allah, atanyenyekea kwa Allah, ataleta sijida kwa Allah, atamsujudia Allah, atatamka maneno ambayo Allah atakuwa amemfahamisha kuyatamka, ndipo atakapopewa idhni ya kufanya uombezi, ya kufanya shafaa. Kwa hivyo haifai kumuomba mtume jambo hili, wala haifai kumuomba malaika, wala haifai kuomba mawalii, wala haifai kuwaomba viumbe wengine, waliyadhu billah, kwa sababu hii ni milkun lillah, ni milki ama ni kitu ambacho kinamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kuipeleka kwa asiyekuwa Allah, la tutlabu illa minhu. Faida ya tatu, anna shafaata la tanfa'u illa bishartain, ama la tunfa'u illa bishartain. Shafaa ya mtu atakayofanyiwa ama uombezi wa mtu atakayeombewa hautaweza kumnufaisha ila kwa masharti mawili. Hautakuwa na manufaa hiyo shafaa, haitakuwa na manufaa ila kwa haya masharti mawili. Muhimu sana haya. Yani ukiyakosa haya masharti mawili, kwanza hauwezi kufanyiwa shafaa, na hata ukifanyiwa hiyo shafaa siku ya Kiyama haitakuwa na manufaa na wewe, haitaweza kukusaidia. Sharti la kwanza, shafaa ambayo itaweza kukusaidia na kukunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashartu al-awwal, idhnu rabbi lishafi'i an yashfa. Sharti la kwanza hii ni ile idhni ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayoitoa, kama tulivyoona katika aya. Maanake hiyo siku shafaa haitafanyika illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala atakapotoa idhni hiyo. Illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Manake idhni ya kufanya hii shafaa itatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo itakapofanyika. Manake bila idhni ya Allah haitakuwa na manufaa na haitafanyika, haifanyiki kwanza bila idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hilo ni sharti la kwanza, tufahamu hilo. Sharti la pili, ashartu thani ridahu anil mashfu'i fihi bi an yakuna min ahli at-tauhid wal ikhlas. Sharti la pili ni kwa yule anayeombewa hii shafaa, anayefanyiwa hii shafaa siku ya Kiyama, al-mashfu'. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala awe amemridhia. Allah subhanahu wa ta'ala awe amekuridhia. Ndugu zangu katika imani, hakuna jambo muhimu ambalo sisi yafaa tupambane sana tutafute kama radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tukishapata radhi za Allah tumepata kila kitu. Tukishapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala tumeshapata kila kitu fi dunia wal akhirah. Na tukikosa radhi za Allah, wallahi tumekosa kila kitu. Ndio maana tunatakikana tupambane sisi kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wala tusihangaike kuwaridhisha watu. Watu waridhike, watu wasiridhike, hiyo ni juu yao. Lakini sisi tuangalieni Allah subhanahu wa ta'ala anataka nini, ndiyo cho cha muhimu cha kuweza kutunufaisha sisi kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala katika watu watakaowaingiza peponi, yani hakuna mtu atakayeweza kuingia katika pepo ya Allah ila Allah subhanahu wa ta'ala awe amemridhia, kama tulivyopata kuona katika suratul Al-Bayyina, wale watu ambao watakaoingizwa katika pepo ya Allah, jazaohum jannatun adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia tayari. Kwa hivyo radhi za Allah ndiyo muhimu. Hawa watu kuacha si lazima kuwaridhisha, kwanza haiwezekani. Ridha nnas ama ridha nnas ghayatun la tudrak, kutaka kuwaridhisha watu ni kilele ambacho hakiwezekani, ni jambo ambalo haliwezekani, hakijawahi kufikiwa kilele kama hiki. Eti hutaki kuwaridhisha watu. Wewe simama katika haki, watu waridhike, wasiridhike, wakutukane, wakuchukie, wafanye watakavyofanya, wewe simamia lililokuwa la haki.
Kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ridha Allah ndio kila kitu ambacho sisi tunachokitafuta. Hatuwezi kuingia katika pepo ila kwa ridhaa ya Allah, awe ameturidhia sisi. Hili ni sharti la pili jamani. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza awe ameshamridhia mtu huyu ambaye atakayefanyiwa shafaa siku ya Kiyama. Pia vile vile mtu huyu ili aweze kuridhiwa na Allah, miongoni mwa mambo ambayo yanakufanya wewe uridhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, bi an yakuna min ahli at-tauhid wal ikhlas. Kwanza uwe ni katika watu wa tauhid, na pia vile vile uwe ni katika watu wa ikhlas, wenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini yake. Uwe ni miongoni mwa watu wenye kumtakasia Allah dini yake. Kwanza uwe ni katika watu wa tauhid, yani usiwe ni katika washirikina, usiwe katika watu wa shirki. Manake tukisema tauhid dhidduhu ashirku, tauhid kinyume chake ni nini? Ni shirki. Sasa usiwe ni katika washirikina, bali uwe ni katika watu wa tauhid wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala haqqan, haki ya kumpwekesha Allah, na wala usiwe ni katika watu wa riaa na kujionyesha na kufanya kwa ajili ya kutafuta radhi za watu. Uwe na ikhlas, ufanye kwa ajili ya kumtakasia Allah, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tunafahamiana kwa uzuri. Barakallahu fikum. Qala wa qawlihi ta'ala, nasema al-allama Sheikh al-Mujaddid Muhammad bin Abd al-Wahhab rahimahullah, wa qawlihi ta'ala, na qawli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qul ud'u alladhina za'amtum min duni llah la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard. Allahu akbar. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na hii aya muhimu sana tukaizingatia, na baadhi ulama wanasema hii aya ndio imekuja kuikata shirki kuanzia kwenye mizizi yake, na washirikina wote wanakosa nguvu, na wale wenye kupeleka ibada zao kwa asiyekuwa Allah, wale wenye kupeleka ibada zao katika mizimu huko, katika majini huko na mambo mengine yote, basi yafaa hii aya waweze kuisikiliza kwa uzuri sana. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qul ay lilmushrikin, yani qul, waambie hao washirikina hao wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u alladhina za'amtum min dunillah, waiteni hao ambao za'amtumuhum aliha, hao ambao nyinyi mnaona kwamba ndiyo miungu ambao wanastahiki kuabudiwa na kinyume cha Allah, min dunillah, kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Embu waiteni hao muone kama wataweza kuwaitikieni, muone kama wataweza kuwajibuni. Zaamtum, yani ud'u alladhina zaamtum min dunillah, waiteni hao ambao nyinyi mnawadai kuwa ni miungu wanafaa kuabudiwa, wanafaa kuombwa, min dunillah, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani hao, anasema Allah, la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard, hao hawawezi, hawana umiliki, hawawezi kumiliki hata mithqala dharratin, mfano wa punje ndogo sana, ama mfano wa chembe ndogo sana. Na hapa hii dharra ulama wanasema ni ile chembe ya vumbi. Yani mara nyingi wale ambao wanaishi katika zile nyumba ambazo kidogo unakuta kuna tundu kwenye bati hivi lapitisha jua, ukitokea umepiga kitu, kuna vumbi huwa linatanda katika ule mwanga. Sasa ule mwanga ukiangalia kuna vumbi nyingi sana, angalia ile chembe moja tu ya ile vumbi ndio inaitwa mithqala dharra, ndio hiyo ndio inaitwa dharra, mfano wa ile dharra, chembe ndogo kabisa. Hawa ambao mnadai ni miungu, mnawapelekea ibada katika mizimu, makaburi na majini, hawawezi kumiliki hata hicho chembe ndogo kabisa, fi samawati wala fil ard. Hakuna chochote wanachokimiliki duniani wala katika mbingu wala katika ardhi, hakuna ambacho wanakimiliki. Dharratin min khairin au sharrin, hawamiliki khairi yoyote hata ile ndogo kabisa, yani hata ile kale khairi kadogo ambacho kanaweza kukusaidia hawakimiliki, hata shari ndogo kabisa ile ndogo ya mwisho pia nayo hawaimiliki. Walmuradu bidharrati annamlatu saghira, Anasema hapa Al-Allama Al-Fawzan, makusudio ya hii dharra, hii punje ndogo, ni mfano wa mdudu chungu yule sisimizi yule mdogo kabisa. Wayuqalu likulli juz'in min ajzai alhabai dharra, na wengine wakasema ni sehemu katika sehemu ya chembe ile ya vumbi, kale kachembe kavumbi kale kamoja ndio inaitwa dharra. Sasa hao miungu mingine hao ambao watu wanaona kuwa ni miungu, wakiyaendea kwenda kuyaabudu, kwenda kuyaomba, wakipeleka maombi yao hapo, basi wafahamu hawamiliki chochote, hata ile chembe ndogo, ima ni kheri ama ni shari, chochote kile hawakimiliki, hata ndogo zaidi, fi samawati wala fil ard, mbinguni wala ardhini, hawamiliki. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama lahum fihima min shirki, na hawana ushirika wowote, yani hawana shia yoyote katika mbingu wala katika ardhi, hawawezi kumiliki chochote jamani. Hiyo mnayodai hiyo, kama ni hayo makaburi ama hao mawalii ama hao sijui vitu gani, masharifu, majini, mizimu, hawana ushirika wowote, hawana manufaa yoyote, wala hawezi kuleta kheri yoyote katika dunia wala katika mbingu wala katika ardhi. Wama lahum minhum min dhahir, na wala hawana kwa Allah subhanahu wa ta'ala usaidizi, tuwaseme sisi tunamsaidia Allah subhanahu wa ta'ala, tunamsaidia Mungu, wala Allah hahitaji usaidizi kwa kiumbe yoyote. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Ametakasika Allah na hayo wanaoyasema hao washirikina na wengineo kwamba kuna kumsaidia Mungu, kuna usaidizi Mungu anahitaji kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala amma yaqulun, ametakasika Mola wetu tabaraka wa taala na hao wanaoyasema hao washirikina kwamba Allah eti anahitaji usaidizi kwetu sisi, ama Allah anahitaji chochote kwetu sisi, wala hakuna chochote anachohitaji kwetu sisi, bali sisi na udhaifu wetu na mapungufu yetu ndio tunayemhitajia Allah. Sisi ndio tunayemhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tanfa'u shafa'atu indahu, wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lahu, na wala hakuna shafaa itakayokuwa na manfaa, hakuna uombezi utakaokuwa na manfaa, wala hainufaishi uombezi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hao miungu wengine hao ambao watu wanakwenda kuipelekea ibada, wanakwenda kuipelekea maombi, wanakwenda kuiomba, la tanfa'u shafa'atu indahu, haitaweza kuinufaisha, haitaweza kukusaidieni mbele ya Allah, illa liman adhina lahu, illa kwa yule atakayepewa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala afanye hiyo shafaa. Hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu alhaqqa wa huwa alaliyyul kabir, kama tulivyosoma katika aya iliyopita. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, aya hizi zote hizi zinakuwarudi washirikina wale ambao wako tayari kupeleka maombi yao kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ima ni katika malaika au ni katika mitume au ni katika manabii au ni katika chochote kile, wako tayari kupeleka maombi yao huko. Kwanza wafahamu jambo hilo wanamshirikisha sana Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile wafahamu hayo maombi yao wanaoyapeleka huko hayawezi kuwasaidia na chochote. Hao wanaowapelekea maombi hawawezi kuwasaidia na chochote. Hawasikii kwanza maombi yao, hawasikii. Walau sami'u mastajabu lakum, na hata ikiwa wanasikia basi fahamuni hawawezi kuwajibu, bimaana hawawezi kuwanufaisheni wala hawawezi kuwajibuni maombi yenu ambayo mnayapeleka huko. Wallahu almusta'an. Almaana alijmali lilayatain, maana ya moja kwa moja tunayoipata katika hizi aya mbili, anasema al-Allama al-Fawzani hafidhahu Allah, ya'muru Allah subhanahu nabiyahu an yaqula lilmushrikina ala wajhi at-tahaddi.
Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha mtume wake, nabii wake sallallahu alayhi wasallam, an yaqula lilmushrikin, awaambie washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha Rasul sallallahu alayhi wasallam awaambie washirikina ala wajhi tahaddi, kwa njia ambayo itawapa changamoto, kwa njia ambayo inawapa changamoto ama challenge, kwamba hii, hebu waiteni hiyo miungu yenu hapa, waiteni hiyo miungu yenu. Yani wale ambao wanadai, kuna wale washirikina, wale waganga. Moja, nilikuwa katika live moja, mganga, kuna mganga mmoja akawa anadai yeye anaendesha, anamiliki majini, anaendesha majini, sijui anawatuma. Unaweza ukawapa challenge hii, inafaa eh? Mnaweza mkawapa challenge, hebu yatumeni hao majini yenu yaje hapa kama nyinyi wa kweli, in kuntum sadiqin, yaleteni hapa tuyaone. Au waambieni wazime hii mitandao kama wanaweza, au waambieni hilo lijini, hebu litume lije hapa linifanye mimi nisiongee, in kuntum sadiqun. Na hapa ndivyo hivyo alivyoulizwa na Allah, ama ndipo walipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u alladhina za'amtum min dunillah, hebu waiteni hawa ambao nyinyi mnawaona ni miungu, mnawaabudu, mnapeleka dua huko kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, muone kama wanaweza kuwajibu au wanaweza kuwasaidia maombi yenu. Ala wajhi tahaddi, katika ile njia ama namna ya kuwapa changamoto ama challenge, bimaana utlubu min alihatikum allati za'amtum annaha tanfa'ukum wa takshifu dhurra ankum, waiteni muwaombe hiyo miungu yenu mingine hiyo ambayo mnaiona inaweza kukusaidieni, mnaodai kwamba inaweza, alafu muangalie annaha tanfa'ukum wa takshifu dhurra ankum, hiyo ambayo miungu mnayoona inaweza kukusaidieni ama inaweza kukuondoleeni madhara baina yenu, hebu iiteni muone kama inaweza kufanya hivyo. Fa innahum la yaqdiruna ala dhalika, kwa hakika hayo hiyo miungu yenu hiyo mingine, katika ima ni makaburi, mizimu, majini, waganga, wachawi, washirikina, makuhani, la yaqdiruna ala dhalik, hawawezi jambo hilo, hawawezi, hawawezi, hawawezi. Liannahum la yamlikuna min alkauni wazna asghara namlatin milkan mustaqilla, kwa sababu hao hawawezi, hawana uwezo wa kumiliki katika ulimwengu huu wazna asghari namlatin, uzani wa ule mdudu chungu mdogo kabisa, hawawezi kumiliki, yani kale kasisimizi kadogo kabisa, hawana uwezo wa kumiliki hako. Wazna asghari namlati milkan mustaqilla, yani ule umiliki ambao wa kujitegemea, hawawezi kumiliki eti wamtengeneze hata ule mdudu chungu. Hebu waambieni sasa, hebu mtengenezeni hata kasisimizi haka, kaumbeni kasisimizi mkatengeneze haka, kawe na uhai, katembee, kafanye hivi na hivi. Hawawezi, hawana umiliki huo, hawana. Walaysa lahum fil kauni adna sharikatin ma'a Allah, na hawana katika huu ulimwengu hata ule ushirika mdogo kabisa eti wa kushirikiana na Allah kwa chochote, kama tulivyoambizana jana na tutaendelea kuambizana na kupeana tahadhari. Kuna bwana mmoja huko ajulikaniwa kwamba yeye ni walii mkubwa, anasema kwamba mawalii wana uwezo wa kutengeneza kiumbe tumboni, na filhali hili ni jambo ama hii ni kazi ya Allah, hii ni katika ufalme, katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna kiumbe anayeweza kufanya hivyo. Lakini wapo watu wakaona mawalii wanaweza kuwasaidia, kuwanusuru, wakaenda hapo kuwasujudia, kupiga magoti hapo, na wakatemewa mpaka mate na nini, wakafanyiwa ya kufanyiwa, wengineo mpaka wanafanyiwa mpaka uzinifu kwa kuona eti kuna baraka wanapata kwa mawalii. Waliyadhu billah. Walaysa minhum ahadun yu'inu Allah fi tasrifi al-umur, na hakuna yoyote anayeweza eti kumsaidia Allah katika kuendesha na kupangilia mambo. Hakuna, hakuna yoyote yule anayeweza kuendesha ulimwengu, kupangilia mambo, hakuna, hakuna. Wala tusiwe na itikadi hii, ni itikadi ya makosa.
Ukaona kuna kitu kinaweza eti kinyume na Allah. Hakuna, ndugu zangu katika imani. La ahadun walaysa minhum ahadun yu'inu Allah fi tasrifi al-umur wala yaqdiruna ala at-taqaddumi baina yadayhi fi ash-shafa'ati lakum, na wala haviwezi hivyo viumbe kutangulia mbele ya Allah eti kukuombeeni ama kukuteteeni, illa idha adhina lahum bidhalik, illa Allah subhanahu wa ta'ala atakapowapa nini? Atakapowapa idhini katika swala kama hilo. Wakipewa idhini katika jambo hilo, naam, wanaweza, lakini kama hawajapata idhini hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hawawezi na hawawezi na hawatoweza kamwe, hawatoweza kufanya jambo kama hilo. Wa huwa la ya'dhanu bishafaati limushrikin, na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumpa shafaa mushrik, kama tulivyoona hapa katika maneno yaliyopita, maneno yaliyotangulia. Miongoni mwa masharti ili mtu aweze kupata shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe amesalimika na nini? Na shirki, asiwe ni katika washirikina. Fahum la yamlikuna shay'an istiqlalan wala yusharikuna fil mulk wala yuawinuna almalik wala yamlikuna ash-shafa'a indahu bighairi idhnihi. Hiyo miungu mingine hiyo ambayo watu wanaishirikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumshirikisha Allah, haiwezi kumiliki chochote kwa kujitegemea istiqlalan, wala yusharikuna fil mulk, wala hawawezi kushirikiana na Allah eti wafanye ushirika, wanashirikiana na Allah katika ufalme wake, wala yuawinuna almalik, wala hawana uwezo wetu wanamsaidia mfalme Allah subhanahu wa ta'ala almalik, wala yamlikuna shafaa, wala hawana uwezo wa kumiliki uombezi, hiyo shafaa, indahu bighairi idhnihi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa ni kwa idhni yake yeye Allah. Fabatulat ibadatuhum min dunillah. Kufikia maneno haya basi tufahamu imebatilika ama inabatilika na kuharibika ibada ya kuwapelekea hao wengine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumebatilika tayari, haifai kupelekewa maombi hao, hawawezi chochote, msiwaombe, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, unapoomba basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na unapotaka msaada basi taka msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu al-ayatayn lilbab, munasaba wa huu mlango katika munasaba wa hizi aya mbili katika huu mlango, anna fihima arradda ala almushrikina alladhina yataqarrabuna ila alawliya, ndani yake kuna kuwarudi washirikina wale wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wanajikurubisha kwa mawalii, wanajikurubisha kwa mawalii. Na kuna vituko huko, subhanallah. Hamuoni nyinyi watu wanavyoenda kuwasujudia watu, wanapigia magoti, wanakaa pale, wanatemewa mate, wanamwagiwa vya kumwagiwa, waliyadhu billah. Yatlubuna minhum ash-shafa'a, iti wanatafuta kwa wao shafaa, wakaenda katika makaburi yao wakafanya ibada huko katika makaburi yao, wakafanya tawafu, wakazunguka pale kwa kisingizio eti ni makaburi ya watu wema haya, wakafanya ya kufanya huko, waliyadhu billah. Wayad'unahum lijalbi an-naf'i wa daf'i ad-durr, wakawa wanawaomba wawaletee manfaa na wakawa wanawaomba wawakinge na waondoshee madhara. Kwa hivyo kuna kuwarudi hapa, kwa sababu hao hawawezi. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Qul ud'u alladhina za'amtum min duni llah la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard, hawamiliki chochote, hawana umiliki wa kumiliki chochote kile, hata ile punje ndogo kabisa, mfano wa chembe ile ya vumbi ile ndogo kabisa, hawamiliki duniani wala mbinguni wala ardhini, hawana umiliki huo. Faida tunazipata katika hizi aya mbili, ma yustafadu min al-ayatain ar-raddu ala al-mushrikin alladhina yad'una ma'a Allahi aliha.
Ndani yake kuna kuwarudi washirikina ambao wanamuomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala miungu mingine, min almalaika wa ghairihim, katika malaika wale ambao wanaomba malaika. Kama kuna siku niliwaambia hapa, kuna watu, kuna kijiji kilikuwa hakina mvua, kuna kijiji kilikuwa hakina mvua. Sasa kwa kuwa wao wanafahamu malaika mwenye amewakilishwa kuwa ni msimamizi wa mvua Mikail, basi watu wakawa wanamuendea eti Mikail, tunakuomba Mikail, tunakuomba Mikail, na tusikia huko ulipo. Hii ni shirki. Malaika haombwi wala hafai kuelekezewa chochote katika ibada wala katika dua. Wale ambao wanawaomba hao malaika na wengineo, wale wanaokwenda sasa katika makaburi, ubadul qubur, ubadul awliya, waliyadhu billah, yazumuna annahum yamlikuna lahum naf'an au yadfa'una anhum darra, wakiwa wanadai, wana madai ya kwamba hawa tunaowaomba na kuwaabudu sisi wanamiliki kwetu sisi manufaa na wanaweza kutukinga na kutuondoshea madhara tunayoyapata. Na hili ni jambo ambalo halipo, haliwezekani ila kwa Allah, na kufanya hivyo kwa kiumbe ni kwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe. Haya, faida ya pili tunayoipata, mashru'iyatu, anasema, na hii ni kauli ya Al-Allama Al-Fawzani hafidhahu Allah, anasema mashru'iyatu muhajjati al-mushrikina, kuna sheria, ni sheria ya kuwasimamishia hoja washirikina. Yani kuna sheria ya kuwasimamishia hoja, kuna ulazima wa kuwasimamishia hoja hawa washirikina. Hawa washirikina hawa ambao wanadai wanakwenda kuabudu miungu mingine isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwasimamishia hoja hawa washirikina hawa ambao wanakwenda kumwabudu asiyekuwa Allah, wanapeleka maombi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ulazima wa kuwasimamishia hoja kwa lengo gani? Kwa lengo la ibtali shirki, kwa lengo la kubatilisha shirki yao wanaoifanya, wa munadharatihim fi dhalika, na kufanya majadiliano nao katika hilo, kufanya majadiliano nao, munadhara, kufanya nao jidal, munadhara kuhusiana na hii shirki yao wanaifanya, kukiwa na lengo la ibtali shirki, kubatilisha shirki yao wanaoifanya. Ikifika kama kuna uwezekano huo na kumelazimu washirikina wanazidi, na mpaka sio kuzidi tu, mpaka wanailingania hiyo shirki yao, kama tunavyoona leo katika social media huku washirikina wamefuka, wamechupa mipaka leo hii, sio tena kufanya shirki. Leo hii tunaona wanawalingania watu katika shirki kabisa, wakija na hoja zao za uongo, wakija na dalili zao za uongo, wakihamasishana watu kwenda kufanya dua katika makaburi, na filhali ni jambo ambalo halikuthibiti, ni jambo ambalo halifai kwenda kuomba makaburi, waliyadhu billah. Nani aliyefundisha mtu akiwa na haja yake aende katika kaburi la wali fulani? Mafundisho ya nani hayo? Kuna kaburi gani kama ni bora zaidi, kama aliyekuwa ni wali wa Allah zaidi, aliyekuwa kipenzi zaidi kwa Allah alikuwa ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mbona hatukuona masahaba katika kaburi lake wakienda kufanya haya wanaoyafanya leo masufi katika makaburi ya mawali wao na mashekhe zao? Waliyadhu billah. Na hawana hoja ndugu zangu, hao watu wenye kufanya hayo na washirikina wengineo hawana hoja katika ile shirki yao. Wataleta maneno mengi na falsafa nyingi kujifanya wanajua lugha na nini, lakini hakuna hoja ya msingi ambayo imesimamia nayo hapo. Kuna haja kama kukuwa kuna haja hiyo kuwasimamishia hoja hao washirikina kwa lengo la kuibatilisha ile shirki yao wanayoifanya. Faida ya tatu tunayoipata, qat'u al-asbab allati yata'allaqu biha al-mushrikun, kukata zile sababu ambazo washirikina hujifungamanisha nazo, kukata zile sababu ambazo washirikina hujifungamanisha nazo. Wadhalika anna almushrika innama yattakhidhu ma'budahu lima yahsulu lahu min an-naf' wan-naf'u la yakunu illa mimman fihi khaslatun min arba. Hii ni kwa sababu washirikina wanawafanya vile vinavyo ama wale wanaoabudu, wale waabudiwa wao wanawafanya kuwa ni waabudu, wanawaabudu hao wengine ili waweze kupata manfaa kupitia hizo ibada zao ambazo wao wanazifanya, ili pia waweze kupata manfaa. Na pia vile vile ifahamike jambo hili, wanafu la yakunu illa mimman fihi khaslatun min arba. Manfaa, ili uweze kupata manfaa, huwezi kupata manfaa wewe ila huyo ambaye unataka upate kwake manfaa awe na moja kati ya haya mambo manne, awe na moja kati ya haya mambo manne. Ukitaka upate shifaa ama ukitaka upate manfaa, naam, ukitaka upate manfaa, basi hakikisha unatafuta manfaa yako kwa yule mwenye haya mambo manne, ama moja kati ya haya mambo manne, yule mwenye atakuwa nayo haya, ndipo unaweza kupata manfaa. Alula, jambo la kwanza kama anavyotuambia al-Allama al-Fawzan, imma an yakuna malikan lima yuriduhu minhu abiduhu, imma awe ni mwenye kumiliki, awe na umiliki wa kuweza kukimiliki kile ambacho wale wanaomuomba anacho, yani awe na uwezo wa kukimiliki kile ambacho anaombwa nacho, awe na uwezo wa kukimiliki. Wale ambao wanaenda eti kwa mababu zao huko kuenda, mwanamke hapati mimba, mwanamke hashiki mimba, anakwenda kwa mababu na mabibi huko waliokufaga miaka iliyopita huko, miaka 60 imepitaga huko, mtu amekufa, alafu mwanamke ashiki mimba huku leo eti anaambiwa nenda kwenye kaburi la bibi yake, aende kwenye kaburi la bibi yake, akishafika huko aende akaombe hapo, atapata mimba. Je, anaweza kumiliki hilo? Na mtu kweli anafika pale, bibi, tumekuja bibi, wazee tuangalieni wazee wetu, tusameheni, kama kaenda kuomba msamaha kwenye makaburi, waliyadhu billah. Eti nini? Ndo ataweza kupata mtoto akifanya hivi, waliyadhu billah. Jambo la pili, wa imma an yakuna sharikan lilmulk, ama awe na ushirika wote katika ule ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nani mwenye ushirika wa Allah? Nani ambaye anaweza, nani mshirika wa Allah subhanahu wa ta'ala? Nani ambaye anashirikiana na Allah katika ufalme wake? Hakuna. Wahdahu la sharika la. Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake, wala hana mshirika, wala hahitaji mshirika, wala hahitaji msaidizi. Wa imma an yakuna shafi'a wa imma an yakuna dhahiran au mu'inan lahu, ama awe ni msaidizi wa kuweza kusaidiana na Allah. Kwani Allah anahitaji msaidizi sisi kwetu sisi? Hakuna ambaye anaweza kumsaidia Allah kwa chochote, kwa jambo lolote lile. Wa imma an yakuna shafi'an indahu, au awe eti ni muombezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo hakuna anayeweza kumiliki shafaa, wala hakuna anayeweza kutoa shafaa illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lahu. Waqad nafa subhanahu wa ta'ala hadhihi al-asbab al-arba' fi alihati al-mushrikin. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha na amezuia hizi sababu zote nne hizi hazipatikani kwa hao miungu ya kishirikina. Hiyo miungu ya kishirikina kwanza haina uwezo wa kumiliki hivyo ambavyo vinaombwa. Tumeona hapa sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hizi nne hizi ambazo hazipatikani kwa miungu yoyote ile. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu anamiliki kile ambacho tunachomuomba. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu yuko peke yake, hana mshirika wala hahitaji mshirika. Na tunamuomba Allah kwa sababu yeye mwenyewe anaweza kila kitu wala hahitaji msaidizi. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hata katika hiyo shafaa kwa sababu ni ipo katika miliki yake. Lillahi shafaatu jamia, ipo katika miliki yake na usimamizi wake. Na Allah akawa amezuia hilo, havipatikani kwa yoyote, hiyo miungu yoyote ambayo inayoabudiwa na kuombwa kinyume chake Allah. Fabatulat ibadatuha, kwa kuwa hivyo havina hiyo miungu mingine haina hizi sifa nne, ikawa ni sababu ya kubatilika na kuharibika ibada ya hizo. Sababu ya kwanza, alula, imma an yakuna malikan lima yuriduhu minhu ibaduhu ama abiduhu, awe na uwezo wa kumiliki Kile ambacho hao wanaomwabudu wanachokitaka, awe na uwezo wa kumiliki kitu kama hiko. Je, hii miungu mingine ina uwezo wa kumiliki? Wa imma an yakuna sharikan lilmulk, sababu ya pili hii, ama kiwe kina share ama kinashirikiana na yule anayemiliki katika ufalme, kiwe kina share na chenyewe kinashirikiana katika ule ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni jambo ambalo haliwezekani. Wahdahu la sharika la, Allah yuko peke yake wala hana mshirika. Wa imma, sababu ya tatu, wa imma an yakuna dhahiran au mu'inan lahu, ama kiwe ni chenye kutoa usaidizi ama msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jambo pia ambalo haliwezekani. Allah hahitaji msaidizi wala usaidizi. Na sababu ya nne, wa imma an yakuna shafi'an indahu, ima kiwe ni muombezi ama awe ni muombezi mbele yake. Na je, kuna nani ambaye anaweza kusimama kama shafi'an li ashabi ama shafi'an li ahad, li ayi ahad illa biidhnillah? Hakuna anayeweza kusimama eti kuwa muombezi kwa mwingine ila kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hatoweza kufanya jambo hilo ila kwa idhni atakayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, faida ya nne tunaipata, ithbatu ash-shafa'ati allati takunu biidhnillah, uthibitisho wa shafaa, uombezi ambao utakaofanyika na kutokea biidhnillah, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapata uthibitisho huu kwamba jambo hili naam litatokea na litafanyika, lakini litafanyika kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna atakayeweza kulifanya tu hivi hivi ila kwa idhni ya Allah, na kama tulivyoona huku kwa yale masharti ambayo tumeyaona kwa mtu ambaye almashfu', huyu ambaye atakayefanyiwa uombezi ama hii shafaa. Khamisan, faida ya tano, anna almushrikina la tanfa'uhum ash-shafa'a lianna Allah ta'ala la ya'dhanu fiha limushrikin. Washirikina hawatapata manufaa ama haitawanufaisha ile shafaa itakayofanyika. Yani ikiwa mtu yeye ni mushrik, ni mshirikina, yumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, uombezi ama shafaa itakayofanyika siku ya Kiyama haiwezi kumnufaisha yeye, haitakuwa ni manufaa, kwa sababu mshirikina huyu tayari kwanza hana radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hayupo katika radhi wala hana radhi za Allah. Mtu ambaye amekufa na shirki mpaka siku ya Kiyama anafufuliwa, huyu alikufa mshirikina, hana radhi ya Allah. Na hapa katika aya tumeona ambao anastahiki kupata hiyo shafaa ni yule ambaye liman yashau wa yarda, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yashau wa yarda. Kwa hivyo shafaa haiwezi kupatikana kwa mtu ambaye ni mushrik. Lazim mtu awe ameshikamana na tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah la ya'dhanu fiha limushrikin, hawezi kutoa idhini yake shafaa imfikie mushrik, sababu mushrik ni dhambi ambalo ni kubwa na ni mtu ambaye ametoka katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaishia kwa hapa siku ya leo. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira, khairul jaza fi hadhihi dunya wal akhirah. Mpaka kufika hapa sina budi kusema Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno yake yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi biidhnillah. Kesho insha Allah ta'ala tutakuja kuangalia hapa kauli ya Sheikhul Islam Abul Abbasi rahimahullahu ta'ala. Alikuwa na maneno mazuri sana kuhusiana na hii mlango ambao tulikuwa nao leo kuhusiana na ash-shafaa. Allah tujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kusikiliza maneno yake yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.